Renewing terms and conditions of service.
Moving on, the yet-to-be-fixed Nyamache Bridge in Nyamache Township, Bobasi constituency of Kisii County continues to pose danger and inconvenience to residents 1 year down the lane. For the umpteenth time, the residents protested against its current deplorable state, giving the area MP Innocent Obiri 1 week to repair it or risk protracted demonstrations until the grievances are heard. A youth leader, Kevin Ogechi, challenged the area MP to explain how 20 million shillings allegedly allocated for the bridge reconstruction was spent. The collapsed bridge that links the township of the sub-county offices strained services delivery at the county headquarters.
Naenda nyumbani nikapata daraja imeharibika. Nauliza mbunge wetu Innocent Obiri Momanyi, hii daraja iliwekewa pesa 20 million ilienda wapi? Naomba atengeneze hii daraja. Asipotengeneza, nimempea one week, tutafanya maandamano mpaka daraja itengenezwe kwa pesa iko ama namna gani?
Juzi kuna mwenzangu alikuwa anapitisha customer hapa, sababu ya daraja imebomoka. Sababu ya daraja imebomoka, kuna mwenzangu alikuwa anapita hapa juzi, karibu anguke pale chini. Sasa ikawa kazi ngumu. Mimi nilikuwa nauliza mheshimiwa, tunampenda sana, pia tulimpigia kura tukamchagua kama mheshimiwa wetu. Sisi tulikuwa tunaomba atutengenezee daraja, alafu upitaji wetu hapa barabarani itakuwa rahisi. Kama juzi kuna mwenzetu alichomekewa pale, hata gari kutoka Kisii County kukuja kuzima moto pale ikawa ni kazi ngumu.
Matters education now, and disadvantaged secondary school students in marginalized Soin Sigowet constituency can now continue their education uninterrupted following the release of 68 million shillings in bursary funds. The funds drawn from the National Government Constituency Development Fund.